Live.
Bei ya sukari kilo moja ni 2600. Ilikuwa 3500, wengine wanauza 3000. Biashara ilikuwa ngumu kwa sababu watu walikuwa wanalalamika sana. Lakini tokea tamko la serikali lilivyotoka, sukari imeshuka, inauzwa 2600 kilo.
Kwa upande wa sukari kuna changamoto, maana mpaka chai ikabidi tupandishe, tulikuwa tunauza kikombe 200, ikabidi tuuze kikombe 300. Kutokana na sukari, unanunua kila sukari shilingi 4000, huwezi kuuza chai shilingi 200. Ila kwa sasa hivi tunashukuru imeshuka. Tunanunua sukari kwa 2800, kama leo nimenunua 2800, nafikiri labda siku zinavyoenda itafikia kwenye bei elekezi waliosema serikali 2600. Kwa sukari hapa kwangu natumia kwa chai, natumia kwenye maandazi, natumia kama hivi kwenye muda wa Ramadhani tunatumia kuweka kwenye tambi. Yaani sukari inatumika katika vitu vingi sana. Iliniathiri kwa sababu kuna vitu ilibidi niache kupika, kwa sababu kama maandazi mimi nikipika nauza 200. Sasa ukiuza 200 kwa bei ilivyokuwa juu sukari, ina maana inakuwa ina cost upate wateja. Kwa hiyo ikabidi niache kupika maandazi. Natoa pongezi kubwa kwa serikali kwa kufanya maamuzi yao ya kusimamia juu ya sukari. Pia isimamie hata kwenye vitu vingine. Kitu kinachopanda kwa kasi basi isimamiwe kiweze kushuka. Mtu alizoea kununua sukari kama watu tunaokaa Uswahilini. Umezoea unaenda kununua sukari kila siku robo kwa shilingi 650. Leo hii ukiambiwa robo shilingi 1000 huwezi kununua. Umezoea kwenda kunywa chai labda kwa mama ntilie kama hapa. Unakunywa chai kikombe shilingi 200, ukinywa na chapati labda shilingi 800. Leo unakuja kunywa chai unaambiwa 900 au 1000. Huyo mteja hawezi kurudi tena.
Kuna baadhi ya wateja wakija wakiulizia sukari ipo dukani, ukimwambia hakuna basi anaondoka. Hata kama kuna kitu kingine alikuwa anahitaji kununua hawezi kukinunua. Anataka apate bidhaa zote kwenye duka moja. Kupata hiyo sukari ili uweze kuiuza ni shida. Na ukiipata huwezi kujua uuze bei gani, kwa sababu leo inaweza ikawa shilingi fulani, kesho ikawa shilingi fulani. Mteja anaweza akaja na shilingi ya jana, kumbe leo ni shilingi ya leo. Tunanunua sukari kwa bei ya juu, kwa hiyo lazima katika kuiuza kwa mtu wa rejareja tumuuzie kwa bei ya juu pia. Matokeo yake imekuwa sukari mtaani inauzwa kwa bei ya juu kwa sababu wananunua kwetu na sisi tumenunua huko kwa bei ya juu. Nafikiri serikali isianzie kwa kuiuza kwa bei ya rejareja. Ingeangalia pia tunauza jumla, tukienda kununua sukari huko watupangie na sisi bei yetu, labda mfuko wa kilo 50 nunueni kwa shilingi fulani, kilo 25 nunueni kwa kiasi fulani, kilo 20 nunueni kwa kiasi fulani. Ndio ingemsaidia yule mnunuzi wa mwisho kununua kwa bei ambayo angeweza kuuza shilingi 2600.
WanawakeLive.